Usiwekelee Maggie. So I feel that na feel hiyo kitu ndani yangu.
And Maggie is the mother of your own kids. Ukasema alikuibia. Really?
Nikasema aliniibia. Na naweza sema leo hapa kwa mtandao that
Can you Okay, as a man, can you say sorry? Please.
a real man has to apologize. Maggie, I wronged you in a way na nilisema uliniibia, but ni my bank zilikuwa zimekuja zikanifrontia everything kwa keja yangu. Na I know you are around up hivi Pipeline. Kama utaona hii video, just move on na you know that I really wronged you. Si ni sawa? Na nili wrong kama sijui.
So
Si ni sawa? Cause nilikuwa na hiyo pressure, I was under pressure, I was doing a lot. These people walikuja wakanifungia hadi keja place nilikuwa naishi. Na juu ulikuwa tu kwa situation, nikaamua kukupatia a lot of situation, and I can say as a girl, I'm sorry. I'm a real man. I don't fake everything up.
yeah.
Yeah.
Hello, my good people. Welcome to Maggie Online TV. Yeah, I'm so happy today for the chance that God has given me. Yeah, nashukuru. I was not feeling well for the last few days, almost a week. But I really thank God that I'm improving daily. Na gain energy bado. Now I'm back. I'm back kama I've never left. So kama bado hujabonyeza hapo chini, ebu bonyeza before tuendelee because I have a lot for you. I know you wish to hear. Ebu bonyeza subscribe, ushare na ucomment hapo chini. Na bado usisahau kulike your video because you'll be the first person to see any video I upload. Yeah, so I'm just here to talk with you guys. Thank you for when you are check up. May God bless you so much. Na pia mwache chuki, ni mwaka ingine na usikubali mwaka iendelee bado unanichukia. I still love you guys. You are my family, you are my fans. You motivate me. Kuna wenye mnani encourage, mnaniambia Maggie, don't give up. Hiyo ndio mwanzo. So bado sija give up and I'm going to do what I'm supposed to do. Yeah, so kuna video nimewatch pale. The reason actually I'm shooting this video ni video nimeona pale kwa mtandao imeshutiwa by Moha and his brother Jack. Yeah, by the way, Jack, I can say hi, it's been a while. I've never seen you. So pia kuna nimeona hiyo video umeshoot na Moha about the land and a lot of issues zenye zimeraise kwa hiyo land, about the loans zenye Moha amechukua, about like me, I'm just here to say the truth and I'm just here mwenye anataka kunijudge atanijudge, na mwenye anataka kujudge Moha at the same time atamjudge because hii loan hata nikikuja kurudiana na Moha after ameniokoa huko kwenye nilikuwa naishi, Moha bado alikuwa na stress za hiyo land, alikuwa na stress za loan yenye alichukuanga. And me I was actually covering up him, nampea nguvu, namwambia okay, when you get cash just pay part of it, but ikakuwa like inampiga sana juu me I don't know the money alitumia kufanya nini, I can't explain because ni yeye alichukuanga, ni yeye alijua kwa nini aliuza, kwa nini aliona like awekelee vitu zake kwa loan, yeye ndo anajua. Na hata zikikuja kuchukuliwa, I knew zitakuja kuchukuliwa juu ikifika mahali banki ikiamua ku auction vitu zako haikuangi vizuri. Hiyo so mi nikajaribu kumcover up at least ikuwe vitu zingine si unajua at least zikikuja kuonekana hapo nje mtu ataanza kusema ai Moha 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 Moha. So mi nikaamua kubeba mzigo wenyewe kama mimi. That's why kila kitu kifanyika nilikuwa nasema ni mimi nimefanya. So Moha, just say the truth, just say juu sahii tayari Jack ashajua chenye kinaendelea. Just say what really happened, just say the truth. Hata half of your house ilifanya kubebwa vitu. So mi vitu zenye nilibeba zilikuwa vitu zile zangu. Wacha kuambia watu eti nilibeba vitu zako za nyumba. Nilibeba kitu yenye nilijua nilibuy na pesa yangu. The TV stand, nikabeba my gas, vyombo zenye nilikuwa nimebuy, hata unajua hivyo. Nilibuy dinner set mzima ya 10,000 na singeiacha juu ilikuwa yangu. So hata ukikuja kuambia watu eti Maggie alibeba vitu zangu za nyumba, say half of your house was auctioned. Maggie alibeba half of it yenye sasa ilikuwa kwa nyumba yako. That's what I can say, unaweza sema. So vitu zenye nilibeba zilikuwa zangu, entitled Maggie, not Moha. So just say the truth, Moha. Juu sahii I know everything na mahali unaelekea sasa loan yenyewe naona ndo watakuja wakubebe wewe. Juu sahii washabeba kila kitu yako. Actually everything of you. Hauna vitu mingi sahii, hata you have nothing. You have nothing. Kitu yenye umebakia sahii ni wewe, uhai wako, simu yako and actually na pia na watoto. That's what I can say. But siko hapa eti kukuchekelea kama nini, but I'm just here to say the truth. Moha, just say the truth and the truth will set you free. Just tell your brother what really happened. Wana wenye mnashinda mkiongelea eti Maggie amefanya. Mimi vitu zingine I was doing to cover up Moha. Sikuwa nafanya eti mimi nilikuwa nafanya nikitaka. Ama nilikuwa I was doing some of the things kumcover at least asionekane mtu mbaya. And it's because Moha, I loved you. Wacha sahii unaniona I'm the worst person in your life. Huh? Acha sahii unaniona I'm the worst person in your life. It's okay. Acha ni appear to be the worst person, but I know with time utakuja kuni appreciate. Hizo vitu zote nimezikapara hapa katikati. Hata wewe mwenyewe unajua. Na sitaki kuzisema hapa kwa mtandao. Nataka wewe mwenyewe ukuje uziseme. Because I know utakuja kuzisema. Another thing, mafans wa Moha. Hata kama mnapenda Moha wenu aje, hata kama ni mapenzi 100% sure bet mko naye kwake. Mi tukipatana mimi na wewe kwa njia, please, ebu mweke matusi zenu kando, mweke majina zenu za manyanduse kando. Niko in public, wamama mnapita eti mnaanza kuniita nyanduse, mnaanza kunitusi ati juu ya Moha. Kama mnamtakanga si muenda muoe. Mimi sina haja na Moha. I'm not entitled with Moha for now. I have my life. I need to have a free life. Ati lazima nikitembea mahali niko hivi, ni kama najificha, ni kama I don't know who I am. Please, hebu mnikome sahi. Mi tukipatana nje, kuwa wewe kuwa mimi. If you can't say, just say hi. Wacha tu ibakie, tupitane kama strangers please. Sahi nimesue watu wawili, wamama wawili wenye nilipatana na wao mahali fulani. Wakaanza kunitusi. Mmoja akanigonga na mawe hapa kwa mguu. Hapa. Hapa hadi hapa niko na alama. Akanigonga akiniambia eti nilitesa Moha, wanataka kunipiga. Like that's why me hata nikiwasue, like me nita make sure me learn through the hard way. Juu hakuna vile unaweza kuja upatana na mimi kwa njia uanze kutaka kunipiga ati juu ya mtu fulani. Does that make sense? Mi sikujui na wewe umenijulia kwa mtandao, lakini uko na guts za kutaka kunipiga juu ya ati wewe ni follower wa fulani. Ebu mnikome. I need my freedom. I need to live my free life. Sawa, mi sitaki kureview vitu zenye zimepita juu hiyo sasa ishakuwa my past na sitaki kuikumbuka. Sitaki ku go into depression because of vitu nilifanya na ziafford zinipate. Sitajipea depression because of that. Sahii nimeamua mimi wacha nikae life yangu, nijipush to have my start. Si nikuja hapa niweze kukimbizana na who is who, who is who is who. Si sawa. Hebu tuishi like sisters and brothers. Na watu wenye mnanipiga vita ni wamama. Like mnafanyanga ile msemo inaambiwangwa eti adui ya mwanamke ni mwanamke, ikae real. Msikue hivyo. Usikue adui yako ni mwanamke mwenzako. Help your other lady. We build each other. Tomorrow is unpromised. And by the way, there is another thing I want to talk about. Kuna watu wenye wanakuja wananiambia eti wazazi wangu walijengewa nyumba na Raymond. I knew Raymond for only 5 months. Sijui hiyo ni nyumba gani inajengangwa na 5 months. Na pia Raymond hajaipatana na wazazi wangu. Wazazi wangu kama mimi mwenyewe nimekuja kujua mamangu after Moha amenisaidia na Daktari Ali kumpata. You are there watching all the videos. Whatever happened you knew. Mimi babangu ameishi na my stepmom. Babangu amerudi nyumbani this year, January. Ndio amerudi nyumbani. Mamangu hata Moha mwenyewe walifanya kuongea kwa simu, hawajaipatana face to face. Nikipeleka mamangu nyumbani Moha hakuwa. Na Moha hajamuona face. He was planning to go to visit her, but vile vile vitu zili happen, hatukuenda. So wenye wanasema my parents walijengewa nyumba na Raymond, I just want you to know Raymond hata ajui babangu anakaaje, ajui mamangu anakaaje, ajui anybody in my family.
That's what I want to make it clear. He doesn't know anybody in my family. Na hakuna nyumba alijenga. Nyumba yenye ilijengwa hapo ilijengwa na babangu. Si sawa? Another thing, wenye mlienda ushago mkaenda mkapata hapo mama eti wakaanza kuambia eti mimi ni mama Maggie whatever whatever, that's not my mom. Mamangu ni mslimu kitu ya kwanza. The lady mwenye alikuwa amenyoa, she's my aunt. Alikuwa ameachwa na mtoto na mamangu juu alikuwa ameenda kwa mazishi. Mamangu akamwachia mtoto aende kwa mazishi. Time mwenye waliambiwa kuna watu wanakuja home, akajipretend kuwa nani, kuwa mamangu juu afukuze kina Moha juu ya vitu zenye walikuwa wameambiwa. Mnaona? So watu wenye mna claim eti no. Ebu before you act, please can you take your time to think of what is really happening? Juu sahi I'm waiting to recover, I go home. I meet my parents and that's my aunt. Waniambie what's really happened. Juu mamangu hata yeye mwenyewe ananiambia alikuja kuonyeshwa kwa mtandao. Mamangu si mtu wa kufuatilia vitu kwa mtandao. Alikuja kuonyeshwa kwa mtandao what my aunt did. Na akaniambia you need to come home. You need to settle these things. So wenye mnasema eti blah blah blah, no. That was not my parents. Na pia guys, kwa bado you know that I'm yet to be done deliverance, but because of 1 2 3, my pastor alikuwa ameniambia nitafute sacrifice because there is some chains I need to break. There is some chains zenye I have to break to be disconnected fully with the book and any other demonic spirits. Yeah, and the sacrifice for me imekuwa a bit challenge for me kuipata. Yeah, I've been asked to look for a 87,000 yenye for me sahi ni kama I'm dreaming kuipata. But I know with God nothing is impossible. So my number iko hapo kwa screen na bado namba yangu bado iko kwa channel yangu. You can take my number. Anything you support me with, I will really appreciate, because I'm raising it because I need to break the covenants. I need to break the chains. Watu majina zote zenye zilikuwa zimeandikwa kwa ile kitabu zinafaa zivunjwe na hiyo sadaka ndio naitafuta. So guys, I'm just asking for a support. 50 bob, 100 bob, 200 bob, anything big, anything small, I will really appreciate, and may God will bless you so much. Yeah, I'll be coming live for some few days. I'm just my health sahi haiko sawa, but with tomorrow or the day after tomorrow I'll be live just to raise the cash, nione kama nitapata. Then I break the sacrifice and we continue serving the living God. I know God will do it, and I know God changes person and God changes destinies. So may God bless you so much. Don't forget to subscribe, don't forget to share this video. Na guys, don't be so quick to judge. Msikue haraka wa kujudge. So chenye naweza ambia Moha, I'm sorry for everything. Mimi sina anything bad with you. I'm just trying to become a good person. Yeah, na I wish you happy life in your next life. That is, in case anything you might want to do, just know I'm wishing you good luck. Mi sikutaki mabaya. On my side I'm doing good, and I'm trying to push. So what I can say, kitu yenye tumeshikanisha tu ni watoto, but I know Savi akiwa na wewe ako sawa and Ira nikiwa na yeye ako sawa, na kila kitu tuseme itakuwa sawa. So Moha, just be free and say the truth, and the truth will set you free. Yes.